Madawati ambayo sifii, lakini waliotengeneza ni wasifie. Nitakabidhi rasmi madawati haya, lakini mwenyekiti wa bodi, mstahiki meya, kama diwani wa kata hii, si maana nikikupeni madawati basi ndio nimemaliza. Hapana, bado tutaendelea kutembeleana na kuangalia kero ambazo tunaweza kushirikiana, kusaidiana na kumaliza. Nina shule nyingi katika manispaa ya Morogoro na mstahiki meya yupo hapa anasikia. Mstahiki meya, kero ni nyingi shule zetu. Kwa hiyo itabidi lazima jitihada za ziada zifanyike kwa kupunguza kero hizi. Wiki yote hii nilikuwa nazunguka kwenye zahanati zetu na vituo vya afya. Hakuna zahanati na vituo vya afya, vyote nimeviwekea maabara. Mpaka Mbete kule juu mlimani kuna zahanati yao, hawana maabara, mpaka washuke mjini waje kupima. Sasa hivi watakuwa wanaishia kule kule. Kuna Mbete, kuna Towero, Mzinga, Uwanja Taifa pale, kote tumeweka maabara. Kule milimani, kwa maana Mbete huko juu, tumewapa vifaa vya maabara, lakini kule mara nyingi wanapata kesi za upumuaji. Mwingine anakuja mama mjamzito anashindwa kupumua vizuri, anahitajika apewe rufaa kwenda hospitali ya mkoa. Sasa mpaka wamfunge waanze kutumia mkono kumpa hewa. Tumewapa vifaa, anafungwa mgonjwa, kwa hiyo mashine yenyewe inafanya kazi ya kutoa hewa, analetwa mpaka hospitali ya mkoa. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo naendelea kuifanya katika jimbo la Morogoro, kuwatumikia wananchi wangu ambao walinichagua niwatumikie. Hakunichagua nikaitwa mheshimiwa, amenituma kazi nikafanya, lakini niwahakikishie nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu zangu zote mpaka tarehe yangu mwakani mwezi wa 8, ndipo sasa nitakuwa nimemaliza miaka 5. Hapo tena mtakuwa na hiari wa huyu aendelee au aje mwingine. Nataka niwaahidi kupunguza kasi mpaka dakika za mwisho. Nitafanya kazi zote za wananchi. Baada ya kutembelea na kumaliza, ndipo nikatoa kauli yangu ya kusema nitatoa madawati 300. Shukrani kubwa ziende kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Babu amewezesha kujenga shule na kutupatia pesa nyingi kujenga shule za sekondari na za msingi katika manispaa ya Morogoro. Sasa Waswahili wanasema ukibebwa nawe ujibebe, sio unabebwa naye unalala kabisa. Mheshimiwa Rais katujengea shule, hata madawati tushindwe kuweka, haitakuwa si sawa. Kuja kutimiza ahadi yangu, madawati atakuwa 310, viti vyake 310. Mahesabu yangu nadhani kila darasa ni wanafunzi 50. Ni madarasa 6 yatakayokuwa na madawati. Nadhani yatapunguza kwa kiasi kikubwa kero ya madawati.
Mheshimiwa mbunge ni diwani mwenzetu. Kwenye baraza tulikubali kutenga fedha kwa ajili ya utengenezaji wa madawati, lakini tumefanikiwa mpaka sasa madawati 3,000, lakini tuna shida kubwa ndani ya shule zote za kata zote 29. Kuna shida kubwa, na nimeshuhudia Mheshimiwa mbunge umekuwa ukipita kata hadi kata ukitoa madawati, ukitoa vitu mbalimbali kwenye mazahanati. Nataka niwaambie, katika wabunge wote waliopita ndani ya manispaa ya Morogoro, nasema mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anayefanana na Dr. Abood. Abood oye!
Mtu angalia wabunge wote, mimi nadhani hata vyama pinzani vipo hapa, vinaweza vikasema ule ukweli. Nimewaambia amepita, anapita shule zote, shule za msingi, shule za sekondari. Lakini sio hivyo tu, hata jana alikuwa maeneo fulani akigawa vifaa vya tiba kwenye zahanati zetu. Kwa sasa hatuna mbadala wa Dr. Abood kama mbunge wa jimbo la Morogoro. Mbunge anayejali wananchi ameleta madawati 300. Madawati haya hajampa mtu, amewapa watoto wetu. Lakini hajaja Mazimbu peke yake, amepita shule mbalimbali kwenye kata zetu. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Kama ndiyo kiongozi wa manispaa, kama ndiyo meya wa manispaa, lakini diwani wa Mazimbu, nasema hatuna mbadala wa mbunge Abood, hatuna mbadala. Bado mbunge ni msaada wetu mkubwa sana kwetu. Hongera sana mbunge.
Na tulipofanya kikao hapa kama wazazi, mmoja kati ya watu waliozungumza ni mimi. Na nimpongeze mwalimu mkuu, alikuwa mkweli. Alisema hali halisi ya shule hii kwamba wana upungufu wa meza na viti na watoto wanakaa chini. Lakini pia nikupongeze kwa jinsi ulivyofanya ziara ya kushtukiza hapa shuleni na ukayaona zaidi ya madawati. Na leo hii umetimiza ahadi yako. Mimi kama sehemu ya wazazi kabisa, kutoka ndani ya moyo wangu nikupongeze sana, umefanya jambo jema sana.
Mimi nimesimama badala ya wanafunzi wa Mazimbu Sekondari kutoa neno la shukrani. Asante sana Mheshimiwa Mbunge kwa kutusaidia kutupa madawati na viti, manake tulikuwa tuna changamoto kubwa sana, hata tulikuwa tunakwama katika masomo yetu. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki